Tena ndugu yetu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Leo hii tunakuletea tena somo zuri linalohusiana na mikataba ya mabaharia. Tunaye mtaalamu, mwalimu wetu, na ni mwanasheria, lakini si mwanasheria tu, ni nahodha wa meli. Atazungumzia na kutufundisha kuhusiana na mikataba ya mabaharia. Karibu ndugu mtazamaji wetu uweze kuangalia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu.
Naitwa Ibrahim Mbiu Bendera, ni nahodha wa meli lakini pia ni mwanasheria. Mabaharia wa Kitanzania kama walivyo mabaharia wote duniani anaweza akaajiriwa kwenye meli yoyote ile. Sasa kutokana na sheria za kimataifa kuna misingi miwili ya sheria zinazotawala meli. Ya kwanza kwa Kiingereza inaitwa Flag State Control na ya pili inaitwa Port State Control. Flag State Control kwa Kiswahili maana yake ni udhibiti wa sheria melini wa nchi iliyosajili hiyo meli. Yaani udhibiti wa meli kwa sheria ambayo ya nchi iliyosajili. Hii ina maana kwamba meli yoyote duniani iliposajiliwa kwenye nchi yoyote, sheria inayofanya kazi melini ni sheria ya nchi ile iliyosajili, ikiwa ni sheria za makosa ya jinai, ikiwa ni sheria za makosa ya madai, yote yanafuata sheria ya ile nchi iliyosajili ile meli. Kwa hiyo ufupisho wake ni Flag State Control. Lakini mikataba ya kimataifa inatoa pia kitu kinaitwa Port State Control. Port State Control maana yake ni kwamba pamoja na kwamba hii meli inasimamiwa na sheria za nchi iliyosajili, lakini kwenye bandari yoyote inapokwenda, ile sheria ambazo zinatawala za kimataifa ambazo nchi ile imezisaini zinafanya kazi pia kwenye meli ile. Kwa mfano, mkataba wa kimataifa wa kuokoa maisha baharini, SOLAS Safety Convention. Hii inasema kwamba kila meli kwa ukubwa wake iwe na maboya ya kuokolea abiria pamoja na wafanyakazi. Sasa hiyo meli inawezekana ikawa ni meli ya Kimarekani, lakini sheria inayofanya kazi katika meli hiyo popote pale iwepo ni sheria ya Kimarekani. Itakapokuja Tanzania, sisi tunaruhusiwa chini ya Port State Control, yani sheria ya kibandari ya kudhibiti masuala ya bahari ya bandari, tunaruhusiwa kwenda kuiangalia, je, hii imetimiza? Kwa maana hiyo kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sheria katika ile nchi iliyosajili, na sehemu ya pili ni sheria ile nchi ambayo meli imekwenda, ambayo imeingia mkataba wa kimataifa unaohusiana na meli hiyo. Sasa sheria za ajira zinakuwa zinaongozwa na sheria za kimataifa. Kama mnakumbuka, kuna mkataba wa kimataifa mwaka 2006, mkataba wa sheria za wafanyakazi baharini, Maritime Labour Convention ya mwaka 2006. Sasa hiyo sisi tumesaini huo mkataba, Tanzania imesaini huo mkataba, lakini chini yake inatakiwa tupitishe sheria za kupitia bungeni ambazo zinasimamia yaliyomo katika mikataba hiyo. Kwa hiyo kama unavyofahamu, Tanzania ina sheria mbili za masuala ya baharini. Upande wa bara tuna Merchant Shipping Act na upande wa Zanzibar kuna Maritime Transport Act. Sasa sehemu ya saba ya sheria zote hizo mbili zinahusiana na mambo ya kuajiri na masuala ya haki ya kufanya kazi ya mabaharia wakiwa melini. Sasa tuanze moja moja. Tuanze na hiyo Maritime Labour Convention. Hiyo Maritime Labour Convention au mkataba wa kimataifa wa ajira umelinda masuala yote yanayohusiana na mambo ya haki za mfanyakazi. Kwa kusema ukweli, mkataba huu umeunganisha mikataba mingine ya zamani 37 ambayo huku kwetu ilikuwa inaonekana chini ya sheria ile inaitwa Merchant Shipping Act ya mwaka 67. Mikataba 37 imepitiwa upya na ndani yake ikatoka mkataba mmoja wa ajira ambao inaunganisha mikataba yote hiyo. Orodha yake ni ndefu, siwezi kuwatajia yote, lakini kama ni kuwatajia chache, kuna ile sheria ya mwaka 1920 Minimum Age Convention, kuna sheria namba ya mwaka 1920 pia namba 8, kukosekana Kukosekana kwa ajira au kuachishwa kazi na kulipwa baada ya meli kukwama, shipwreck. Kuna sheria ya mwaka 1920 pia ambayo inaonyesha mfanyakazi wa baharini anafanywaje ikiwa meli imeacha kusafiri. Ziko nyingi, ziko 37. Ya mwisho ni ya mwaka 96 ya masaa ya kufanya kazi kwa baharia. Haya yote yameunganishwa katika Maritime Labour Convention. Ukiangalia Maritime Labour Convention ina sehemu kuu tatu. Kwanza kuna mkataba wenyewe ambao una vipengele kadhaa. Ndani ya huo mkataba kuna kanuni, regulations. Pia kuna udhibiti unaitwa code au usimamiaji au kwa Kiingereza guidelines ambazo zimeelekezwa katika sehemu mbili. Kuna guidelines za upande wa kwanza A na guidelines za upande wa pili B. Sasa kanuni lazima zifuatwe. Kanuni zinakava vitu gani? Ukiangalia mkataba huu wa kimataifa una maeneo matano. Kwanza ni maudhui yanayohitajika kwa wafanyakazi kufanya kazi melini. Kwa mfano umri, kupata cheti cha tiba cha meli, kwamba kuwe kuna mafunzo na wahitimu watu waliofanya kazi melini, na jinsi ya kuwaajiri wafanyakazi wa baharini, na jinsi ya kuendeleza hatua zao za kuwarudisha majumbani kwao wakishamaliza hiyo ajira. Ya pili ni masuala ya ajira yenyewe melini. La kwanza, mkataba. Ni lazima mfanyakazi wa meli lazima apewe mkataba wa kimaandishi ambao mkataba huo utakuwa umeidhinisha yale yote yanayohitajika kisheria aweze kupata huyo mfanyakazi, na pia mwenye meli aweze kupata haki yake ya kufanyiwa kazi ambayo huyo mfanyakazi anaifanya. Pia kuna masuala ya, kuna kanuni za mishahara, kuna kanuni ya masaa ya kufanya kazi, kuna kanuni ya kupata likizo, kuna kanuni ya kurudishwa nyumbani akishamaliza kufanya kazi. Na pia kuna kanuni ya mfanyakazi, yani baharia, apate nini meli inapokuwa imetoka katika ufanyaji kazi, pengine imezama au imepwelea au haifanyi tena kazi. Sasa hizo ni kanuni za masuala ya ajira. Kanuni ya nne ni masuala ya afya. Hizi ina maeneo manne. Kuna kanuni ya kutoa huduma za afya ukiwa melini, na pia kupelekwa nchi kavu wakati meli imefika kwenye bandari kupata huduma za afya nchi kavu. Pia kuna kanuni ambayo inaelezea dhamana, yani liability ya mwenye meli kwa afya ya mfanyakazi. Na pia kuna masuala ya afya na usalama unapokuwa kazini, masuala ya kuvaa kitu gani uvae, nguo gani uvae, uvae kitu gani mikono yako isiumie. Vitu vyote hivyo vimo katika kanuni hizo. Pia kuna kanuni inahusiana na ruhusa ya mfanyakazi kuweza kupata huduma za kiafya nchi kavu meli inapokuwa bandarini. Ya tano ni upande wa kutekeleza hiyo sheria, na kama meli isipotekeleza hizo sheria inachukuliwa hatua gani? Yaani masuala kwa Kiingereza inaitwa enforcement. Hapo sasa ndio inakuja ile masuala ya port state control na flag state control. Nchi iliyosajiliwa hiyo meli ina haki ya mara kwa mara kukagua kama kanuni hizi zinafuatwa. Lakini meli hiyo ikienda kwenye nchi nyingine, kama vile nilivyotoa mfano wa mwanzo, meli ya Kimarekani ikija Tanzania, TASAC inaruhusiwa kwa Tanzania kutembelea hiyo meli kuangalia kama wafanyakazi wake wamepewa maslahi kutokana na mkataba huu. Hiyo inaitwa port state control. Sasa tuangalie ni maeneo gani ya sheria ambayo yametekelezwa Tanzania. Tanzania kuna sheria nyingine za kazi. Kwa mfano, kuna sheria ya ajira na masuala ya kazi, kwa Kiingereza inaitwa Employment and Labor Relations Act. Pia kuna sheria ya Labor Institutions Act, taasisi za masuala ya kazi. Pia kuna hiyo Merchant Shipping Act ya mwaka 2003 kwa upande wa bara na Maritime Transport Act ya 2006 kwa upande wa Zanzibar. Tuanze na hii sheria ya kazi. Sheria ya kazi, Employment and Labor Relations Act ya mwaka 2004 inatambua uwepo wa Merchant Shipping Act. Kwa maana hiyo, ukisoma hiyo kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo kinasema kabisa kwamba sheria hiyo haihusiani na masuala ya baharia kwenye maeneo yafuatayo: masaa ya kazi, mapato ya baharia, likizo na mambo mengine ya kuhusiana na kuachishwa kazi ambayo yako ndani ya sheria ya Merchant Shipping Act mwaka 2003. Sasa hapo ina maana tuna sheria mbili. Sheria ya ajira inakava mambo mengine yote ya ajira, lakini kija kwenye ajira ya baharia, mambo hayo inaiachia sheria ya Merchant Shipping Act. Ukienda kwenye Labor Institutions Act inaeleza kuna maeneo gani mtu akiwa na matatizo yote ya kazi apeleke malalamiko yake. Kwa hiyo kuna, kwa Kiingereza inaitwa Commission for Arbitration, Mediation and Arbitration, yani upatanishi na usuluhishi. Pia kuna maeneo ya mahakama, kwamba swala likitoka huko linaweza likapelekwa mahakamani. Sasa kwa kifupi tuangalie Merchant Shipping Act au kwa Zanzibar Maritime Transport Act inazungumzia nini? Kabla ya sheria hizi hazijapita, kama nilivyosema mwanzoni, kulikuwa na sheria ya zamani ya Maritime Transport, ya Merchant Shipping Act ambayo sheria hii ya mwaka 2003 imeifuta ile ya zamani. Ukiangalia kifungu cha 431 cha Merchant Shipping Act pia kimefuta, pamoja na ile Merchant Shipping Act ya mwaka 67, pia imefuta Inland Waters Act. Kwa maana hiyo wafanyakazi kwenye maziwa nao wanafuata Merchant Shipping Act. Ukiangalia Maritime Transport Act ile ya Zanzibar sehemu ya 7, yani part 7, inazungumzia engagement and welfare of seafarers, yani ajira na mastahiki za mabaharia. Pia kifungu eneo la 7 la Merchant Shipping Act inazungumzia hivyo hivyo ajira na stahiki wanazotakiwa wapate mabaharia. Sasa kuna tofauti. Merchant Shipping Act ina vifungu kuanzia kifungu cha 97 mpaka kifungu cha 159. Yaani ina vifungu vingi zaidi kuliko Maritime Transport Act ya Zanzibar. Hii inatokana na nini? Inatokana kwamba Merchant Shipping Act ina control mpaka mishahara iweje, mikataba iweje, inazungumzia nini kuhusiana na mishahara, mtu anachuaje kazi. Lakini ile ya Zanzibar imeepuka hayo kwa sababu sheria ya bara haimruhusu mtu yote wa nje kumiliki meli ya bara. Sheria ya Zanzibar inamruhusu mtu yote kumiliki meli ya Zanzibar. Kwa maana hiyo, ukienda kufanya kazi katika meli ya Kizanzibari, ujue sheria zake za ajira zina tofauti kidogo na sheria za ajira za bara. Kwa nini? Kwa sababu hiyo meli pamoja na kwamba imebeba bendera ya Tanzania, lakini sheria iliyoko ndani humo ni sheria ya Zanzibar na sheria ya huyo mwenye meli, mwenye kampuni yake. Tofauti hiyo inafanya kuwe na tofauti kati ya sheria hizo mbili. Ukiangalia Merchant Shipping Act kifungu cha 132 kinaruhusu masuala yote yanayohusiana na mishahara ya wafanyakazi wa baharini kiende kiwe kinashughulikiwa na msajili wa meli. Hiyo ndio eneo ambalo ni tofauti na ajira nyingine. Ajira nyingine ni kwamba una mkataba, ameshindwa kutimiza mwajiri, unaenda kwenye baraza la usuluhishi. Kwenye meli unatakiwa uende kwa msajili. Sasa hii inategemea wewe umefanya kazi kwenye meli gani. Ukifanya kazi meli ya Kitanzania ambayo msajili wake ni TASAC, swala lako la ajira unatakiwa ulipeleke kwa msajili.
ambaye ni TASAC. Lakini kwa Zanzibar kuna Zanzibar Maritime Authority. Kwa hiyo msajili wa meli kwa Zanzibar ni ambaye yupo Zanzibar Maritime Authority. Kwa hiyo uelewe tatizo lako utalipeleka kwa nani. Lakini kama unafanya kazi meli ya nchi za nje, ujue kwamba sheria ya nchi hiyo ndio inayofanya kazi kwenye meli hiyo. Huwezi kuajiriwa na meli ya Kigiriki swala lako ukalipeleka TASAC. TASAC haihusiani na meli ya Kigiriki kwa sababu haina flag state control kwenye meli ya Kigiriki. Lakini meli ya Kigiriki inapokuja Dar es Salaam, TASAC inaweza kwenda kuuliza kama wafanyakazi wako humu ndani wanafanyiwa haki sawa katika mikataba ya kimataifa. Hiyo ni port state control, sio swala la kupelekewa malalamiko ya ajira. Sasa tuje kwenye masuala ya mkataba. Sheria ya Merchant Shipping Act inalazimisha, kifungu cha 112 kinalazimisha kwamba lazima mfanyakazi awe na mkataba wa ajira unaokidhi mahitaji ya sheria ya baharini. Ukiangalia kifungu hicho 112 kifungu kidogo cha pili kinaeleza masuala 11 ambayo lazima yawemo katika mkataba. Cha kwanza, wapi mkataba huo unafanyika. Cha pili, jina, tarehe ya kuzaliwa na umri wa huyo mfanyakazi. Cha tatu, jina la meli. Cha nne, aina ya mkataba, muda wa mkataba, muda gani utakuwa mkataba, miezi 12, miezi 24, miezi mingapi? Cha tano, aina ya kazi aliyoajiriwa huyo abiria, kama kaajiriwa kama baharia au kaajiriwa kama afisa ngazi ya tatu wa kuendesha meli au mhandisi, lazima ieleze ameajiriwa kwenye kazi gani. Na pia ielezwe katika mkataba huyo mfanyakazi, huyo baharia atatimiza kazi gani. Pia inatakiwa ielezwe aina ya vitu atakavyokuwa amepatiwa, kwa mfano chakula, malazi, lazima ielezwe vitu gani atakuwa amepewa, provisions gani atakuwa amepewa katika hiyo meli. Lakini pia ielezee kanuni za nidhamu ni zipi zitakuwa zinafanya kazi kwenye meli hiyo, na kama kutakuwa na utiifu wa kanuni au uvunjifu wa kanuni za nidhamu, kitu gani kitatokea na nini anaweza kufanywa abiria au huyo mfanyakazi ikitokea misconduct, yani kutokuwajibika vizuri. Sasa kwa kifupi, mkataba au mwenye meli yoyote haruhusiwi kuajiri mfanyakazi ambaye ana chini ya umri wa miaka 16 kutokana na ile International Maritime Labour Convention. Lakini kama ni mfanyakazi ambaye yuko chini ya miaka 18, basi lazima kuna utaratibu wake wa kufanya kazi. Kimojawapo ni kwamba hatakiwi kufanya kazi usiku kama ni kijana ambaye yuko chini ya miaka 18. Lakini pia hali yake ya lishe, hali yake ya mazingira ya ufanyaji kazi lazima yachukulie kwamba huyu ni kijana ambaye hajatimiza miaka 18. Mkataba wa baharia unamalizika au unakuja mwisho ikifika muda wake umetimia, lakini ndani yake lazima kuwe na likizo. Huyu abiria, huyu nani mfanyakazi lazima apewe likizo kama wafanyakazi wengine. Cha mwisho ambacho nataka nikielezee ni kwamba sheria inafahamu kwamba mfanyakazi ana kitu kinaitwa lien kwenye meli. Mfanyakazi kama anadai madai yake yoyote, basi sheria inamkubalia kwamba anaweza akakamata meli mpaka madai yake atakapolipwa. Na mfanyakazi anapopeleka madai yake mahakamani, mahakama inaruhusiwa kuzuia hiyo meli mpaka pale meli hiyo itakapomlipa madai yake, au kumruhusu mwenye meli kulipa mahakamani dhamana, yani bond, yenye kuweza kumfanya mfanyakazi huyu asikose malipo yake, na meli ikaruhusiwa kuondoka. Kwa kifupi, hayo ndio mambo ambayo nidhani leo ni vizuri baharia akayafahamu.
Ngoja nifanye ufupisho. Kila meli kutokana na nchi iliyosajiliwa ina sheria ambazo zinafanya kazi kwenye hiyo meli. Kwa hiyo unapokuwa umeajiriwa kwenye meli ya Kigiriki, ujue kwamba ni sheria za Kigiriki zinazofanya kazi kwenye meli hiyo. La pili ni kwamba ukiwa umeajiriwa kwenye meli ya huku bara, ujue sheria yake ni tofauti na meli ya Zanzibar. Cha tatu, mkataba lazima uwe nao, na mkataba lazima uainishe mafao yako yote, kwa sababu utakapokuwa wewe haupo au ndugu zako wanatakiwa wafuatilie kama wewe umepoteza maisha, mkataba wako unahitaji nini katika hali kama hiyo. Kwa maana hiyo ni vizuri mkataba ukawepo na wewe ukaweza kupeleka kopi ya mkataba wako kwa mtu anayesimamia masuala yako nyumbani kwenu, yani next of kin. Unapoingia kwenye meli lazima uifahamishe meli tatizo lolote likutokea, nani afahamishwe. Utakayemwandika pale ndiye atakayefahamishwa na hiyo kampuni ya hiyo meli. Sasa linakuja swala, kwa mfano huyu mtu kapoteza maisha na kuna msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi lazima apokee kutoka kwa next of kin alichokuwa amepewa next of kin, agaie warithi. Kwa mfano unapomwandika next of kin inabidi umueleweshe, wewe mke wangu umeandika jina lako, chochote kinachotokea baharini meli itakufahamisha wewe, lakini wewe una utaratibu. Kama kutakuwa na mirathi, basi utamkabidhi msimamizi wa mirathi ambaye atasimamia mirathi hiyo igaiwe vipi. Next of kin haina maana kwamba ndio msimamizi wa mirathi. Next of kin maana yake ni mtu ambaye atapata wasilisho lolote kutoka melini kuja kwake, chochote kitakapokuwa kimekutokea. Sasa wewe ambaye unamwandika next of kin, inabidi umfahamishe next of kin, mirathi yangu anasimamia nani na kitu kama hicho, ili kusudi na yeye ajue kwamba itakapotokea kitu kama hicho anampa nani kusimamia hiyo mirathi. Mwisho, nataka tufahamu kwamba kazi za baharini sio kazi nyepesi. Wakati mwingine unapata madhara mbalimbali. Inawezekana ukaenda kwenye meli ambayo ni ya mafuta, lakini kumbe wewe afya yako haihimili harufu ya mafuta. Kwa maana hiyo lazima uache kufanya kazi katika meli kama hiyo kulinda afya yako. Najua mishahara ni mizuri, pesa ni nzuri, lakini usijihini ukapoteza maisha kwa ajili ya pesa. Kwa hayo machache, na wakaribisheni tena, karibuni katika kazi ya ajira ya ubaharia. Asanteni sana.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company, kama mwanzo kuzungumza somo letu linalohusiana na mikataba ya mabaharia, tunaona ndugu mtazamaji wetu, baharia ama usio baharia, mmiliki wa vyombo mbalimbali na kadhalika, utakuwa umejifunza mambo mengi sana kuhusiana na mikataba ya mabaharia. Lakini ndugu mtazamaji wetu, kwa haraka haraka tumeweza kuona ama kujifunza kupitia mtaalamu wetu, amezungumzia masuala ya flag state control, akazungumzia port state control, lakini akazungumzia pia SOLAS Convention, akazungumzia MLC 2006 Maritime Labour Convention, akazungumzia Maritime Transport Act, akazungumzia Merchant Shipping Act na vingine vingi amezungumzia kuhusiana na mikataba ya mabaharia. Ndugu mtazamaji wetu, tunatumaini umejifunza jambo kubwa sana, na wewe baharia ni nafasi pekee sasa ya kujifunza na kuyafanyia kazi zaidi na zaidi. Hatuna mengi, tunasema ndugu mtazamaji wetu, karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na bahari, mambo ya uokoaji ya baharini na kadhalika. Lakini ndugu mtazamaji wetu, usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wetu wa vipindi wa mara kwa mara kutoka Safiri Salama na Merikebu. Tunashukuru DMI Dar es Salaam Institute, tunashukuru TASAC, tunashukuru ZMI, tunashukuru Rhino. Karibu tena kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.